Kiongozi wa mwaka 2023 uwe kimbilio kwa walio chini yako, wakuone wewe ni msaada, wakuone wewe ni mtu ambaye unaweza kuwasaidia mambo yakaenda. Wasikuogope, wasikuchukie. Ingawa swala la kumchukia mtu liko kwa mtu binafsi, is innate. Wako wengine hata wafanyieje, ukivaa vizuri unasema huyu naye kujifanya kuvaa vaa tu vizuri, sasa nifanyeje? Umewanunulia pale nani chai wanakunywa saa 4, umewanunulia mikate wanakunywa saa 4, umewanunulia si nini, kwani yani yeye ameona hii chai ndio inatosha, ameacha kuleta sageta hata wali tungemwona wa maana. Kwa hiyo wako watu hata ufanyeje, hata ufanyeje watakusema. Kwa hiyo be bold. Hello. Be bold. Unaangalia misingi ya kazi. Kama kuna mtu hajali kazi unayoifanya na wakati wewe unaona unaenda sawa, huyo ndio miongoni mwa wale wachache wale ambao hata ufanye zuri namna gani wenyewe watakusema vibaya. Tunatamani walimu wawe na peace of mind, walimu wawe na utulivu kichwani. Mwalimu hawezi kufundisha kama ana stress, hawezi. He or she cannot deliver. Lazima mwalimu awe ametulia, sio sawa na mfundi ujenzi. Lakini mwalimu ili aweze kudeliver, kumpa maarifa mwanafunzi akaelewa, lazima awe na peace of mind ambayo tunategemea wewe ndio utamsababishia awe hivyo. Hatutarajii kiongozi awe chanzo cha kuwafanya walimu kukata tamaa. Wako wengine hapa walimu wao hawana raha. Upande wa pili, mkuu wa shule wa sekondari na msingi, mwalimu mwenye kauwezo kidogo, ana kaduka kake, anajishughulisha kidogo, lakini shuleni anafundisha vizuri, watoto wenye somo lake wanafanya vizuri, lakini mkuu wa shule ameamua tu kumchukia huyo mwalimu. Akitokea mwalimu sema huyu naye tuone kama atafika mbali, na wale wake aingie kwenye 18 zangu ataona. Sasa amekufanya nini wewe huyu mwalimu? Kisa amekuzidi kipato kwa sababu ya mambo yake ya ziada. Kama anafundisha vizuri, anatimiza wajibu wake vizuri, anajitafutia kipato katika muda wake wa ziada huko, wewe shida yako ni nini?